Speaker, sikuwa najua hawa watu wa one term kumbe ni jokers. Kumbe hawako serious na mambo hii yenye tunang'ang'ana nayo. These are jokers. Ukisikiza ile maoni mtu ametoa hapa saa hii, tumegundua hawa watu ni jokers. Mr. Speaker, tuko serious na kubadilisha hii nchi. Na mtu kusema ya kwamba ati sasa Waluhya tena tusupport tena Orengo, unajua hiyo ni kutuchezea akili. Kwani Mluhya aliumbwa yeye afuatange tu watu wengine? Sisi tumesupport watu wa Nyanza vizuri na tumemalizana na mambo ya kuwasupport. Na kama Rigathi Gachagua anaenda kuzuiliwa kusimama president Kenya hii, Mr. Speaker, I'm assuring you, the people of Mount Kenya watasupport President William Ruto. Hao watu wa Mount Kenya hawawezi, oh, and I'm telling you the truth. Ukiweka William Ruto hapa na uweke Orengo hapa na uite watu wa Mount Kenya kujeni mpige kura, watu wa Mount Kenya watapigia Ruto, watapigia Orengo. I'm assuring you. Kwa hivyo lazima tukue serious na mambo ya kupanga hii nchi. Na Mr. Speaker, nikiangalia President William Ruto, yeye ako executive, ako judiciary na ako legislature. Hakuna mahali hawa watu wameenda, wataenda. Tumeona tumekuwa na kesi mahakamani leo. Next year tarehe 24 mwezi wa 8 kutakuwa na another ruling, kwa sababu hao watu tunaenda kuwashinda, wataenda kortini next year August. So tena kutakuwa na majaji tena wakienda kurule kwamba Ruto ameshinda hawa watu legally, venye wamerule leo kwamba huyu alikuwa impeached legally, aenda akae nyumbani. Tushajua ruling, we ngojea ruling. Sisi ukiona wanataka kufanya ruling mahali, wacha nikufundisha ako wapi huyo.
Yes, endelea.
Ukiona wanataka kufanya ruling mahali na wameweka malori za polisi, unaona polisi wamejaa, unangoja judge. Unaweza kuwa na akili mzuri ukingoja judge kama lori. Wakati ulikuwa unataka kufanya ruling ya Raila, ukaona magari za polisi zimejaa, si ujue tu ruling inasema nini. Mr. Speaker, nikirudi sasa kwa mada ya kwamba President William Ruto alifanyia nini watu, wacha nikwambie makosa ya Ruto.
Yes.
Makosa ya Ruto ati ni kujenga affordable housing. Ati makosa ya Ruto ni kujenga reli. Ati makosa ya Ruto ni kujenga barabara. Ati makosa ya Ruto, wewe tulia. Mr. Speaker, kuna watu wanatuambia ati William Ruto ameenda kuleta Ebola Kenya. Ati William Ruto analeta Ebola Kenya. Wote niambie wa Kenya namna hii. Kuna ukimwi Kenya hii. Ruto ndiye alileta. Na hii ukimwi silitoka nje. Mr. Speaker, 4 years ago tumekuwa na Ebola Kenya, tumekuwa na corona Kenya hii. Ruto ndiye alileta corona. Mr. Speaker, tuko na cancer Kenya hii. Ruto ndiye alileta cancer. In fact, what the President William Ruto is doing is the best thing because he's taking conservative measures ili Ebola isiingie Kenya. Tungekuwa na Ruto wakati ukimwi ilikuwa inaingia Kenya, hatungekuwa na ukimwi Kenya. Kwa sababu gani? Ruto angejenga facility, ukiwa na ukimwi unapelekwa huko, ukimwi ingetembea Kenya. Lakini kwa sababu hatukuwa na president kama Ruto, ndio maana magonjwa kama hizo zilijaa Kenya. Saa hii hakuna Ebola itaingia Kenya, hakuna. Na ikiingia Laikipia unapelekwa kwa Nanyuki, unaenda unakaa huko. That is the best president we are having in Kenya. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie
Haikunipeleka fiti.
hawa watu wa Linda Mwananchi.
Haikunipeleka fiti.
Na mimi nataka niambie ndugu yangu, nataka kuambia ndugu yangu Edwin Sifuna, toka kwa hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Wacha nikuongeze pole pole na wacha na uniruhusu nikuongeze Kiluhya. Edwin Sifuna, rula mushindu shabalanga nga Linda Mwananchi ishende. Because this thing inaenda kukutupa nje.
Hiyo page yangu ilikataa wakati nimefungua ingine.
Hao watu mpango ambayo iko kwa Linda Mwananchi sio ya kuendeleza nchi, ni ya kuendeleza an individual and not the country.
Sasa inasumbua.
Thank you.
Mr. Speaker, nataka uchukue tu karata mzuri sana kutoka kwa Dave Omollo ambaye anatoka Kisumu County. Chukua Kalonzo Musyoka mpatie president. Wapende wasipende, juu wao pia wanachukuanga bila sisi kutaka. Chukua Edwin Sifuna mpatie deputy president bila uoga. Mr. Speaker, ambia Gachagua akishashinda Tukishashinda uongozi, Prime Minister tutapeleka Central kulingana na mwenye atachagua, juu haitakuwa yeye. Mr. Speaker, kuja Nairobi, patia Babu Owino governor. Luo community watafurahia kwa sababu wale watu ni waoga, mpaka mtu anataka kukuwa party leader na anakimbilia senator.
Sifuna.
Mwingine ni muoga, ni chairman wa ODM na anakimbilia governor. Ukifikia watatu, mwingine ni muoga, ni speaker wa National Assembly na anakimbilia Senate kwanza. Ni maana wameogopa hizo viti zenye wako nao hapo, hawako sure kama watapata, Mr. Speaker.
Nakale
So Mr. Speaker, kosa ya Ruto ni moja. Number one, hakuna venye utabetray mwenye amekupatia over 5 million votes.
Kitu ni mall sasa.
Hata Raila hakuwa anafanya hivyo. Na siasa imefika penye pande ya two term wanaenda negotiation kabla hawajaingia kwa uongozi, kitu yenye Raila Amolo Odinga hakuwa anafanya. Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda kwa election kwanza, ndio anakuja kwa negotiation. Hawa wanakuja kwa negotiation before waende kwa election juu wanajua watashindwa. Mr. Speaker, hii power itawaangusha chini. Nakwambia come 2027 na hizo namba zako. Mjaluo atakaa kwake. Kwanza yule mwenye atoka kwa kaunti yenye natoka atakaa kwake akisema ya kwamba hana haraka ya kuenda kupiga kura. Juu hata ile ya Raila alikuwa na haraka na hii kufua dafu.
Kipindi mnafanya.
So ya saa hii hutaniambia ya Ruto atakuwa na haraka. Hatakuwa nayo. Lakini Mkikuyu atakuwa na haraka ya kufundisha huyo Ruto adabu.
Acha lala.
Mkamba atakuwa na haraka ya kwenda kuapisha mtu wake mapema asubuhi. Mkisii atakuwa na haraka ya kuenda kuweka Matiang'i speaker wa National Assembly.
Naongea hapa kila siku na mimi for the past 2 weeks nimekuwa hapa, nimekuwa Meru.
Mr. Speaker, uko na maneno? Nikimalizia Mr. Speaker, naomba watu wa one term.
Meru na Matiang'i.
Watu wa one term nawaomba hivi. Tukienda mountain on tarehe 14, tunataka tuambie watu wa mountain ya kwamba uongozi wetu haitakuwa ile ya unapiga alafu unakuja unakuwa betrayed. Uongozi yetu inakuwa ile unapiga na unapata matunda yake. Hao wetu imebaki 1 year ndio wametukujia Jacaranda ati wanangoja affordable house. Where were you 3 years ago? Tumbafu.